Yes, mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wakaendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Mimi naitwa Edwin Singano, naipata hivyo katika Instagram yangu Edwin Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media, ili uendelee kuwa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo na katika mitandao mingine. Endelea kufuatilia ili uendelee kunufaika na habari zote za kimichezo. Yes, karibu tuizungumze michezo na kama ilivyo kawaida yetu, yes, kuelekea katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025, kila timu ikiwa inaendelea kuboresha maboresho kuelekea katika msimu huo mpya. Yes, tetesi za usajili zimeendelea kuwa nyingi sana katika engo tofauti tofauti, haswa haswa ni katika vilabu vyote viwili Simba Sports pamoja na Young Africans. Mchambuzi kutokea Clown FM Hans Rafael Mombeki ameweka wazi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025 wameendelea kuboresha maboresho yao kama ilivyo kawaida, ili katika msimu ule unamalizika waendelea kufanya vibaya, ili unaokuja uendelee kufanya vizuri. Ameweka wazi kwamba Valentine Nomo to Simba muda wote kuanzia sasa Simba watakamilisha usajili wa left back wa FC Saint Lupopo raia wa Burkina Faso Valentine Nom kama mchezaji huru. Nyota huyo anatarajia kujiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hatimaye Zimbwe amepata mshindani wake katika eneo la kushoto. Tumejua Zimbwe Junior ameendelea kuwa bora sana na ameendelea kuwa imara katika eneo la kushoto katika eneo la wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuto kupata mpinzani wake. Hatimaye Simba amefanikiwa kuinasa saini ya Nom Valentine kutokea FC Lupopo. Na kuelekea katika habari nyingine, Hans Rafael ameweka wazi Simba FC ambaye walinasa saini ya kwanza kutokea Coastal Union Lameck Lawi ameweka wazi kwamba mchakato wa Lawi kwenda Simba ulikuwa kama ifuatavyo. Beki Lameck Lawi alijiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 3 huku akaidiwa kupewa shilingi milioni 13 kama signing fee na pesa hiyo italipwa kwa awamu tatu. Baada ya kusaini mkataba na Simba, Lameck Lawi alipewa shilingi milioni 1 kisha akaidiwa kwenye msimu wake wa pili na watatu atapewa shilingi milioni 15. Aidha, kwenye mkataba wa Lawi na wekundu wa Msimbazi Simba kuna kipengele cha kumruhusu kwenda nje ya Tanzania kufanya majaribio na kama atafaulu uzuri basi Simba wanaweza wakampiga bei. Ameandika hivyo Hans Rafael Mwambeki, mchambuzi kutokea Clown FM. Mbio za Pacome Zouzoua katika mchakato wa Young Africans kuongeza mkataba pia amebainisha na kuweka wazi baada ya tetesi za kiungo huyo Pacome Zouzoua, taarifa kutoka kwamba anahusishwa na vilabu mbalimbali barani Afrika kama Kaizer Chiefs pamoja na Al Ahly kule Misri. Hans Rafael Mwambeki ameweka wazi kwamba Pacome mbioni kuongeza mkataba wa miaka 2 pamoja na waajili hao Young Africans. Yanga wako kwenye mazungumzo ya mwisho ya kuinasa ama kumwongezea mkataba wa miaka 2 kiungo wao Pacome Zouzoua. Ni kweli kiungo huyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Yanga Africans, ila siku sio nyingi atasaini mkataba mpya wa miaka 2 Jangwani. So far Yanga hawajapokea ofa yoyote kutoka nje ya nchi, ingawa hapa nchini klabu ya Azam ilionyesha nia ya kumsajili, lakini hata wao hawajapeleka ofa yoyote katika miamba hiyo ya Twiga na Jangwani Young Africans. Pacome alihusishwa katika vilabu tofauti tofauti katika nje ya nchi. Hapo jana lilizuka taarifa mazuki kutokana na yeye Pacome Zouzoua kutakiwa na ofa ama kutakiwa na vilabu tofauti tofauti ambavyo viliweka nia, na hata wachambuzi wengine wakaweka wazi kwamba Pacome Zouzoua Yanga wasipofanya haraka huenda wakamkosa kwa mkataba ambao amebakiza wa mwaka mmoja katika maeneo ya Twiga na Jangwani, nazungumzia Young Africans. Ni kweli kwamba Pacome hajaomba kuondoka Yanga, amezungumza hivyo Hans Rafael Mwambeki kwa upande wake yeye kama mchambuzi. Kwa sasa yuko katika mapumziko na anatarajia kurejea nchini tarehe 5 mwezi wa 7 2024 ili kujiandaa na msimu ujao. Amemaliza hivyo Hans Rafael Mwambeki katika taarifa zote alizozitoa ya kuhusiana na Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji wa klabu Young Africans ambaye amefanya vizuri sana katika msimu uliotamatika wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Yes, asante mtazamaji wa Singano Media kwa kuendelea kuifuatilia habari hizi. Usisahau kusubscribe na endelee kupata habari zote za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano.